Naamini mpaka sasa hivi utakuwa umekutana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba kutaka kuchezea uwanja wa kule Zanzibar New Amani, ambapo inaelezwa kwamba kuna mkanganyiko ambao unaendelea kati ya Simba na TFF kwenye lipi ambalo litakuwa sahihi juu ya Simba kutumia uwanja kwenye michezo yake ya nyumbani. Na kupitia mtandao wake wa kijamii Jemedari Said bin Kazumari naye ametumia nafasi hii ya kuzungumza kutoa maoni yake kuhusiana na jambo hilo, ambapo ameandika Simba waliomba kutumia uwanja wa Amani mapema tu walipofika Mapinduzi Cup katika hali waliopokelewa nayo kwenye kampeni ya Visit Zanzibar. Simba walituma maombi kwa TFF kutokana na viwanja walivyokuwa wakitumia kufungiwa, uwanja wa Benjamin Mkapa na Uhuru, hivyo mechi zao zote za ligi FA na CAF wakaomba ziwe Amani Stadium. Bodi ya ligi wakati wanapanga ratiba mpya sasa wakauliza Simba, uwanja wenu ni upi? Simba wakasema tumeshapeleka maombi rasmi kwa TFF, tunasubiria majibu. Bodi imebidi nao wasubirie. TFF inasita kutoa majibu. Muda wa mechi za ASFC umefika, wametoa ratiba na kuuliza Simba uwanja wenu ni upi? Simba wakasema majibu mnayonyie, maana maombi yetu yapo kwenu. Ikabidi TFF washindwe kuandika uwanja waweke TBD, ikimaanisha kuwa to be announced, yani itakuja kutangazwa hapo baadaye. TFF inasita kujibu barua ya Simba, maana ni mtego mkubwa sana kwao. Aidha kukubali au kukataa kunaweza kuleta mada nyingine mpya katika uwanda wa kisiasa katika territory dhidi ya ZFF. Ingawa katika mpira wana mamlaka hayo na uwezo wanao. Kingine ni uoga wa maamuzi wa Usimba na Uyanga tu. Lakini Zanzibar si ndo kuna Kizimkazi ambako juzi tulisherehekea birthday. Hii nayo inawafikirisha ile mbaya. Lakini kanuni za ligi kuu toleo la 2023 zinakataa kata kata. Akasema swipe uone kanuni ya 9 ibara ya 4 kuhusu uwanja ambao ameiweka pale kwenye posti yake hiyo ya Instagram. Akaendelea kusema kama haiwezekani, mnapaswa kuwajibu kwa muda muafaka, sio kwa kuviziana ili timu ichague uwanja mwingine, sio kupiga danadana huku muda unaenda. Mpaka sasa bado siku mbili, timu hazijui zitacheza uwanja upi katika ASFC dhidi ya Simba na Tembo ambayo ni tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Mnawezaje kwa kurupua Tembo kutoka Tabora wakati walipaswa kujua wanacheza wapi kitambo? Akamalizia kwa kuandika Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Hivi ndivyo ambavyo Jemedari Said, mchambuzi wa masuala ya soka, akiandika maoni yake hayo kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye sakata ambayo linaendelea kati ya Simba na uwanja upi ambao utatumia kwenye michuano hii ya ASFC, lakini vile vile ni Simba itatumia uwanja wake upi wa nyumbani kwenye mechi ambazo zitakuwa za ligi. Malalamiko makubwa sana, watu wanalalamika timu kama hizi ambazo zinatoka mikoani ambazo pia zingine uchumi wake mdogo zitaweza kustahimili vipi gharama za matumizi kwenda kule visiwani Zanzibar. Hebu tuandikie maoni yako, na wewe unadhani kipi kitakuwa sahihi zaidi kwa TFF kufanya, kwa sababu Simba imeshapeleka maombi na TFF haijajibu mpaka sasa hivi, hivyo inapelekea wote kuwa katika sintofahamu. Simba hawajui mpaka sasa hivi uwanja upi watakaotumia kwa sababu majibu hawajapewa, lakini na hizi timu zingine ambazo zinatarajiwa kukutana na Simba na zenyewe hazielewi hatima yake inakuwaje sasa. Tuandikie hapo maoni chini, lakini endelea kutembelea kwenye page zetu za mitandao ya kijamii kwa PMTVTZ, na nilikuletea taarifa hii. Mimi naitwa Justa Julius, ambapo utanipata pia Instagram ukiandika I am Justa Julius. Niendelee kukumbusha kuendelea kucheza na PM Bet, kwani promotions za Royal Sports pamoja na Royal Wins inaendelea, huku zawadi kem kem zikiendelea kutolewa, pikipiki, pesa taslim, Harrier pamoja na extra zinaendelea kutolewa kwa wingi sana. Website ni www.pmbet.co.tz.